Karibu Tuzo Online.
Kwamba utakuja kutusaidia kutupeleka huku ambako tunakusudia. Lakini nyote mnafahamu usajili ni kamari. Unaweza kumtoa mtu kwao alikuwa mzuri, akija hapa mambo yanamkataa. Usajili mkubwa ambao tumeufanya msimu huu, asilimia kubwa haujaenda sawa na vile ambavyo Simba tulihitaji, na ndio maana tumeishia pale pale kwenye robo finali. Kwa hiyo viongozi wetu wameliona hilo, na wao wanaumizwa na kuishia kwenye hatua hii, na wao wanaumizwa na mgando huu ambao tuko nao, na sasa wanapambana kuona ya kwamba tunatafuta wachezaji waliokuwa bora zaidi waweze kutupeleka katika hatua ambayo wanasimba tunaihitaji. La mwisho, ndugu zangu wanasimba, ndugu zangu wana hamasa, ni washukuru sana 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 sana, kwanza kwa kuja hapa uwanja wa ndege. Hapa uwanja wa ndege huwa wanapokelewa mashujaa tu
Sana.
Lakini kubwa ni washukuru, tangu tumeanza mchakato wetu wa ligi ya mabingwa Afrika, safari ilikuwa ndefu kweli kweli. Mechi ya kwanza tumepangwa na wa Malawi Nyasa Big Bullets, wakasema kwa Nyasa Big Bullets mnyama mwendo ameumaliza. Tukampiga nje ndani, Simba kaenda hatua ya kwanza. Kwa Premio di Agosto wakasema shughuli yake imeishia hapa, atakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Tukampiga Di Agosto nje ndani, mnyama akaenda hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi wakanzwa wa kwanza akawekwa Raja, wa pili Horoya, Simba na Vipers tukawekwa kugombea nafasi ya tatu na nne. Lakini hadi makundi yanamalizika, Simba tuko hapo nafasi ya pili na tukaenda hatua ya robo finali. Baada ya kupangwa na Wydad, wakasema shughuli yake imeishia hapa mnyama, na anaondoka kwenye michuano kwa aibu. Mechi ya kwanza 1-0, wakasema ushindi mdogo, ushindi mwembamba. Kawaida ya Wydad, ukimgusa kwako anakugusa kwake.
Nakupiga sita.
Tumeenda nyumbani kwake, Wydad ndo anajua tulichomfanya. Lakini katika nyakati zote hizo, wana hamasa, wana Simba tumekuwa pamoja hadi hii leo tunakuja kuipokea timu yetu kishujaa. Asanteni sana.
Simba
Nguvu moja.
Safari ilikuwa ndefu, lakini kwa mshikamano, kwa nguvu moja tumefanikiwa kufikia malengo yetu kwenye upande wa hamasa. Bado tuna kazi kubwa ya kutengeneza kundi kubwa la wanahamasa ili tuweze kufikia kiwango ambacho wenzetu wanacho. Nyote mmeona namna ambavyo wenzetu wana nguvu kubwa ya ushangiliaji, hivyo nasi tunapaswa kufikia huko. Na kwa Simba hili linawezekana sana. Tukiamua hakuna ambaye anaweza akatuzidi kwenye eneo hilo la ushangiliaji. Kwa hiyo nini tena? Kuna kamchawi hapa eh? Kwa hiyo ndugu zangu, hili limekwisha. Sasa tuna kibarua cha ndani hapa. Tuwekeze nguvu, tuone ni kwa namna gani tunafanikiwa malengo yetu ya hapa ndani. Malengo yetu ya hapa ndani ni kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports, na Ijumaa na tarehe 6 Mtwara tunakwenda kuanza na Azam FC. Msimu huu Azam katusumbua kidogo, lakini hii ni mechi ya nusu finali. Ule moto ambao tulimwashia Wydad, tukimwashia Azam hapa hana pa kutokea. Tukitoka hapo twende Tanga kwenye fainali, huko tunakwenda kumaliza kazi kabisa. Kwa hiyo hivi sasa wana Simba tuelekeze nguvu yetu huko na insha Allah tutafanikiwa. La mwisho ni washukuru tena tena wale wote ambao tulifunga safari kwenda mpaka Malawi. Safari ni ndefu kweli kweli, takriban siku 2 barabarani, lakini kwa mapenzi na timu yenu mkafika. Niwashukuru tena na niwapongeze tena wale wote ambao walifunga safari mpaka Uganda.
Kama wako msibani, kwa sababu ilifika muda wao wenyewe vile vile wakawa hawana matumaini tena na mchezo, wakawa hawana matumaini tena ya kufuzu. Tulikuwa bora sana hasa dakika za mwishoni, kwa hiyo hata kushangilia, kuimba hawakuweza kufanya tena. Kitu pekee ambacho waliweza kufanya ni kuwasha mwanga wa tochi tu kwa ajili ya kuwadisabu wachezaji wetu, lakini hakuna jingine ambalo waliweza kufanya hapo. Waliugeuza uwanja Mohamed wa tano kuwa msikiti, wakatumia muda mwingi kuomba na kusali, hawakuweza tena kushangilia. Ni kwa sababu ya pumzi ya moto ambayo tulikuwa nayo. Simba tunaamini ya kwamba kama sio mpira wa miguu kuwa na matokeo katili, hii leo finali tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali.
Ahmed, baada ya mchezo kutamatika na isivyo bahati hamjakwenda hatua ya nusu, nini mmezungumza na wachezaji na wengine mmeweza kubadilishia nguo kuhakikisha mnarudisha ile morali yao na akili zinakaa sawa kwa ajili ya michuano ambayo inaendelea?
Kwanza tumewapongeza, wamepambana sana wachezaji wetu. Tuliwaambia mechi hii pamoja na ufundi wote wa mwalimu, lakini kinachokwenda kuamua matokeo ni ari ya kupambana. Alipo mchezaji wa Wydad na mpira, lazima mchezaji wa Simba afike hapo kwa ajili ya kwenda kupress, na wakafanya hivyo. Walikimbia kwa dakika 90, Wydad hawakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tumewapongeza nyota wetu, tumewambia kwamba pamoja na kuondolewa na hatujatimiza malengo, lakini kama Simba tunalo jambo kubwa la kujivunia, na tulikuwa tunawaambia kwamba wasijisikie wanyonge kwa kushindwa kuipeleka Simba nusu fainali. Tukawaambia kwamba Mamelodi Sundowns amefuzu kwenda hatua nusu fainali msimu huu, lakini kabla hapo amecheza robo fainali 4 na zote ametolewa ikiwemo nyumbani kwao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida timu kuishia kwenye hatua kama hii. Muhimu ni kutengeneza timu tena imara kutoka hapa kwenye robo fainali kwenda hatua nusu fainali. Kwa hiyo sisi tunawatambua wao kama mashujaa wetu. Tumewaambia wasijisikie unyonge, wajisikie fahari kubwa hapa ambako wamefika, na jukumu letu kama uongozi ni kuongeza chachu kwao ili wafanye vizuri mashindano yanayokuja.
Mmefunika ngo ya kimataifa sasa, mnarudi nyumbani, ligi kuu Tanzania bara iko mbele yenu na mko pia kwenye hatua ya robo finali kunako kombe la Azam Sports. Nini malengo?
Tunarejea sasa kwenye michuano ya ndani, na focus yetu ni kuona kwamba katika michezo minne ambayo imesalia ya ligi kuu ya NBC tunashinda michezo yote, na katika kombe la shirikisho la Azam Sports vile vile tunashinda dhidi ya Azam na hatimaye kwenda finali. Bado nafasi ni kubwa na sisi tunaamini tunaweza tukafanya vizuri katika mechi ambazo zimesalia.
Ahmed, saa chache zimesalia kabla mtani kushuka dimbani, nini cha kumwambia? Umtakie kila la heri labda kama Mtanzania.
Tuache wacheze.
Ahmed, tuzungumzie mchezo wa Azam FC ambao bila shaka ndio kituo kinachofuata.
Itakuwa mapema sana, tuache kwanza tulize akili. Najua lilotokea kule Morocco ni jambo zito, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tuache kwanza tupunge hewa ya Dar es Salaam. Tazungumzia mchezo ni tarehe 6 na leo ni tarehe ngapi? Tarehe 30. Kwa hiyo bado muda wa kuzungumzia yajayo upo mwingi.